Mungu anapenda watu wenye maono, wenye malengo. Anajua anaishije, anajua anakwendaje, taratibu wake unakaeje. Nilikuwa naongea na vijana wangu kwamba mtu ambaye ana malengo unakuta hata si rahisi rahisi kudakwa dakwa na kutumwa ovyo ovyo. Hata wale wanafunzi ambao wanasoma kwa malengo, mwalimu hawezi kumkuta mwanafunzi amekaa darasani anasoma na ametulia akamwambia kijana, nenda kanunulie matunda, nenda kanunulie vitumbua, nenda kanunulie hiki. Hawezi kumtuma ovyo ovyo kwa sababu anajua kijana yule yuko makini na masomo yake, kuna vitu anafanya. Lakini kijana ambaye pengine yuko nje anacheza mpira, anapiga stone, anafanyeje, ndio rahisi kutumwa tumwa kwa sababu hana mwelekeo wowote, yupo yupo tu, anataka mpaka pengine mwalimu aingie darasani ndio naye awemo darasani. Hayumo mwalimu darasani, hawezi kujitegemea mwenyewe na hawezi kuja. Kwa hiyo hana mwelekeo, hana malengo na elimu yake. Na kijana yoyote ambaye ana malengo na elimu yake haangalii tu kwamba walimu wanamuona, haangalii tu kwamba walimu wanamwagiza, haangalii tu kwamba walimu wapo. Hata mwalimu asipokuwepo anatafuta maarifa. Nimezungumza mara kadhaa kwenye kitabu ambacho nimekitoa na nimekuwa nacho hata pale kwenye semina, kitabu ambacho kinahusu habari za ahadi za Mungu, maisha ya utakatifu na nguvu ya kumiliki uchumi. Nimezungumza sana kwenye kitabu hicho cha nguvu ya kumiliki uchumi kwamba ni lazima kwamba mtu mwenye maono, mtu mwenye malengo hakosi kutafuta maarifa, hakosi kutafuta kuwa mtafiti, hata kutafiti masoko, hata kutafuta maarifa, hata kukutana na watu ambao wamefanikiwa, akaulizana, akahojiana nao kwa upendo tu na kwa amani, mpaka umefika hapa, umefanyeje? Kwa sababu ana mahali anapotaka kufika, kuna jambo ambayo yuko nalo na yeye anatamani afanikishe hilo jambo. Lazima atakuwa mtu wa kutafuta maarifa, mtu wa kutafuta elimu hiyo ya kuweza kumfikisha mahali anataka kwenda. Kwa kuishi kwa maono, kuishi kwa ndoto inasaidia sana sana kuweka maisha yako kwa namna ya tofauti. Jambo moja kubwa ambalo lina faida sana mtu mwenye maono, lazima anakuwa na jambo hili ambalo anasema ndoto inakutambulisha katika jamii kwamba upo, inakutambulisha. Mtu mwenye maono lazima atatambulisha yale maono yake, zile ndoto zake zitamtambulisha kwenye jamii kwamba yupo. Kuna watu ambao unakuta kwamba ana ndoto za kufuga, kwa mfano, ana ndoto ya kuwa na mifugo, kwa kufuga kibiashara, tofauti na vile wenzetu wanasema kuishi na mifugo, kufuga kibiashara, kwamba yupo kibiashara katika ufugaji wake, yuko makini, maana ameiweka kama ajira, ufugaji umekuwa ni ajira kwake. Hawa watu unakuta kwenye jamii ni sio kwamba yeye anajitangaza kwamba jamani niko huku tu, jamani niko huku, sawa sawa, biashara ni matangazo, lakini unaweza kukuta kwamba zile shughuli zake anazozifanya zenyewe zinamtangaza, zenyewe zinamtambulisha. Anasema bwana, kuna mfugaji mkubwa yuko mahali fulani, kuna mfugaji yuko hivi na hivi, watu wanakwenda kutafuta maarifa, watu wanakwenda. Kuna watu wengine walikuwa wanatafuta vifaranga kipindi fulani, lakini ukakuta kwamba nikashangaa mtu mwenyewe anasema mnataka vifaranga, mtu fulani yuko makini sana vifaranga vyake, lazima mkichukua kwake ana vifaranga ambavyo najua mtapata vifaranga vilivyo bora. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu kwa sababu ana ndoto, ana maono, kuna kitu ambacho anakiona, kuna picha ya maisha anayoitafuta ambayo anataka kuyaishi. Kwa hiyo yale maono yanamtambulisha kwenye jamii kwamba yupo.